Jesus.
Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Thank you, Holy Spirit.
Tunakushukuru na kutukuza Bwana. Tuko tayari tena kusikia ujumbe wa neno lako. Wewe ni Mungu mzuri, hakuna aliye kama wewe Bwana. Jina lako ni kuu mno. Wakati wote uko pamoja nasi, wakati wote unasema na maisha yetu, wakati wote unasema na kanisa lako, wakati wote unatupa kibali, wakati wote Bwana uache kusema nasi ujumbe wako. Mungu, tunalitia jina lako, maana ni wewe peke yako unastahili. Ni wewe aliye Mungu wa mbinguni aliye mkuu mno, Mungu uliyeadhimishwa jina lako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili. Heshima na utukufu ni vyako peke yako Bwana. Tuko mbele zako kusikia ujumbe wa neno lako Bwana. Mioyo yetu iko mbele zako tayari kuwa tayari Bwana kusikia unapotaka kusema nasi. Jioni ya leo Mungu, sema na maisha yetu katika jina lako Yesu. Amen.
Nishukuru kwanza siku ya leo tumeweza kuambatana katika ibada hii. Tumekuwa na baba yetu, mchungaji wetu, mlezi wetu. Imekuwa ni baraka kubwa sana kwetu. Haleluya. Najua, ngoja niwape siri watu wa Mungu kwa muda huu. Kwa kadri unavyozidi kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, lakini ukiheshimu na kuheshimu mafuta aliyoko kwa wazazi wako wa kiroho, unainuliwa sana. Haleluya. Unainuliwa sana. Kuna saa haupigani vita wewe, ila kuna saa wanakupigania wazazi wako wa kiroho vita ulionayo. Haleluya. Kuna majira unaweza ukapita mahali ukajiuliza nimepita pitaje, lakini kwa sababu ya maombi ya wazazi wako. Kwa hiyo tunaponyenyekea, tunapokuwa tumeshuka, Mungu anafungua milango na mipenyo mingine ambayo pengine usingeweza wewe binafsi. Haleluya. Usingeweza wewe binafsi. Kwa hiyo kama unaandika, andika tu kwamba anayetupigania haonekani, ila matendo yake yanaonekana. Kwa nini nazungumza kwa habari anayetupigania haonekani, ila matendo yake yanaonekana? Iko hivi, mtu wa Mungu, mara nyingi unaweza ukatafuta, unaweza ukasearch huku na kule. Kuna vitu wewe kwa akili zako ukitazama, inafika nyakati kwenye majira ambayo hukutegemea, Mungu anasimama badala yako. Mungu anaonekana kwa yale anayokutendea. Si kwamba wewe unaweza sana, ila ni kwa sababu anayekupigania matendo yake yanaonekana kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na nitakwenda kwa muda mchache nikuambie kwa nini nimezungumza habari hii. Pengine unapokuwa kwa mahali fulani, unatamani kufanya vitu, unatamani kupigana, unatamani kudhihirisha uwepo wa Mungu, unatamani kuonekana, lakini pengine kwa akili zako isiwe vile unavyotaka wewe. Lakini unaporuhusu Mungu au unaporuhusu Kristo Yesu asimame mbadala wako, hapo ndipo unapokutana na matendo yake kwenye kile ambacho unakihitaji yeye adhihirike. Sasa ngoja tusome katika Samueli mlango wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli mlango wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 17, tuangalie kuanzia ule mstari wa 33. Tuangalie kuanzia mstari, tuanze na mstari wa 36. Haleluya. Tuangalie hapo alafu tuendelee mbele. Biblia inasema nini? Tuangalie kwa habari ya Daudi. Tuangalie kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi. Biblia inasema katika mstari wa 36, anasema kwamba Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyestahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Akamwambia, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Daudi akasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita. Sauli huyu akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani kwake, akamvika dirii. Mstari wa 39 anasema, naye Daudi akajifunga, akamvika nini? Dirii. 39, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Haleluya. Nataka tuangalie mstari mara nyingine tena, kwa mara nyingine. Anasema mstari wa 38, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake. Kwa maana kwamba Sauli alipotazama kwa engo anaotaka kwenda Daudi kufanya au kupigana, kuna mahali Sauli akaona kuna kitu Daudi amepungukiwa. Na kitu alichopungukiwa Daudi ni kuwa na silaha, ni kuwa na uwezo katika safari yake anaotaka kwenda kupigana. Kwa macho ya damu na nyama, Sauli akaangalia akasema, huyu ataendaje kupigana na huyu Mfilisti? Kwanza huna gadi, huna vitu vinavyoweza kuzuia mashambulizi. Ni kama vile unavyotaka kwenda Kange, lakini hauna gari. Unatazamwa utafikaje kwa haraka. Mtu anatokea anasema, ninakupatia nini? Usafiri. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Daudi. Sauli akamwangalia akasema, pamoja na yote, lakini kuna vitu ambavyo inakupasa uwe navyo. Ndivyo tulivyo sisi wanadamu leo. Kuna mazingira ambayo tunaweza tukapita tukayaangalia kwa namna ya macho ya kawaida, tukatafuta namna jinsi ya kujiokoa, tukatafuta namna jinsi ya kujiimarisha, tukatafuta namna jinsi ya kupenya penya ili tuweze kuokoka kutoka kwenye shida tulizo nazo, kwenye majaribu tulionayo katika hali ya wanadamu. Sauli akamtazama Daudi akasema, bado hauna kitu, hauna uwezo. Ndipo Daudi akachukua akaweka nini? Anasema naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda. Lakini jamaa alipojifunga hivi vitu, ule upanga na yale mavazi, akaangalia akasema, mbona hii kitu mimi bado sijawahi, kwanza siiwezi, yaani naona kama ni mzigo. Haleluya. Yaani wewe unapewa security, unapewa bodyguard wa kutosha. Haleluya. Alafu inafika mahali unaambia, mimi hao watu siwahitaji wala sina haja nao. Sio, unaelewa? Yaani kuna muda unaweza ukaeleweka, kuna muda katika hali ya kawaida usieleweke. Akasema naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi, siwezi. Amen. Siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mtu wa Mungu, kuna saa hata kama ukapewa chochote, ukapewa vitu gani, Nasema kama sio Mungu kuwa katika hivyo ulivyo navyo, bado hauwezi kufika kwenye safari yako. Bado hautaweza kushinda kile unachotaka kukishinda, hata kama ungepewa uwezo wa namna gani kwenye kile unachotaka kufika nacho. Akaangalia akasema, kwa mazingira haya mimi bado sijawahi na sijawahi kuvijaribu, hivyo nataka niachane na hivyo vitu. Haleluya. Mstari wa 40 anasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Haleluya. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi, akamkaribia, na yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Mstari wa 42 anasema, hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau. Haleluya. Akamwona Daudi akafanya nini? Akamdharau. Akimtazama Daudi kwa hali ya kawaida, ni mtu wa kawaida kabisa, ni mtu ambaye hakubeba chochote kabisa. Kwa namna nyingine angeweza kwenda hata na mabodigadi 10, angeweza kutafuta jeshi kubwa. Filisti akamwangalia bwana mdogo akasema, wewe chali, bado yaani unakuja kirahisi hivi kwa mtu kama mimi? Akamdharau. Hivyo ndivyo huwa tunavyoonekana mara nyingine katika macho ya watu, katika mazingira tunayopita, kwamba hapa hautaweza kufanya hiki unachotaka kufanya. Haleluya. Hiki unachotaka kufanya hautakiweza. Ndivyo macho ya huyu Mfilisti yalivyomtazama Daudi, yakamtazama katika uwezo wa kutokuweza, wa kutokuwa na ushindi. Akajitazama katika mazingira ya kwamba yeye ni kitu fulani. Haleluya. Nasema wacha wakutazame katika hali hiyo, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu mwingine mwenye level nyingine. Haleluya. Wacha watu wakutazame hivyo wanavyokutazama. Na ndio maana tunapoambiwa tembea na uwepo wa Bwana, hiyo ndo silaha yetu. Hapo ndipo ambapo Mfilisti atapiga amri, atasalimu amri katika jina la Yesu Kristo. Nasema hapo ndipo ambapo uwezo wa Mfilisti hauwezi kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Si unanielewa mwana wa Mungu? Mfilisti hata Mfilisti alipomtazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu tena ana sura nzuri. Ushakutana na mtu anakwambia, unajua vijana tukikutana katika mazingira fulani yaani kuna ubabe fulani unakuwa nao, wewe dogo utaniambia nini wewe? Wewe wajana tu, wewe una uwezo gani? Si unanielewa? Yaani kuna mazingira ambayo kuna mtu ukikutana naye akikuangalia na kwambia bado mtoto mdogo wewe, kaa chini. Si tushakutangulia wewe, unajua wewe. Si unaelewa? Hivi ndivyo ambavyo tena maneno ya kejeli. Mtu anakuambia una sura nzuri wewe. Yaani wewe unataka kupigana na mimi? Bado mtoto mdogo wewe, hujiwezi kabisa. Hebu kaa chini kwanza, jifunze. Haleluya. Hayo ni macho ya huyu Mfilisti. Akamtazama kwa kumdharau. Akajua aka kabwana mdogo katafanya nini. Akajawahi hata kupigana vita. Hakajui hata kurusha mawe. Haleluya. Ndipo mstari wa 45 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti. Haleluya. Mstari wa 44 nirudi. Akasema, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Yaani kuna namna vile ambavyo huyu Mfilisti alimwangalia kwa kumdharau, hapo akasema, wewe hapo ulipo leo utakuwa chakula. Utakuwa chakula cha nini? Chakula cha nyama, cha wanyama wa mwituni na ndege. Haleluya. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli. Haleluya, uliowatukana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna saa watakuja wao na upanga, sisi tutasimama na Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Kuna majira hutakiwi kushindana, kuna majira unatakiwa kumwita Yesu. Mahali ulipokwama usipeleke nguvu zako wala akili zako, wewe mpeleke Yesu mzima mzima kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anakuangalia kwa namna ya kawaida. Huyu jamaa akamwangalia, lakini jamaa likamwambiaje? Likamwambia na upenda huu mstari hapa. Anamwambia kwamba ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga, haleluya, na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Hebu liambie tatizo, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Yaani unapoona huzuni iko mbele yako, iambie na kujia kwa jina la Bwana nini? Wa majeshi. Ukiona kuna njaa, unaiambia na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Chochote kinachokuja mbele yako ambacho kinakuzidi uwezo, kiambie na kujia kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Akamwambia Mfilisti, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Uwe na panga, uwe na fumo, uwe na bodyguard, mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Haleluya. Tunakuja kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Hatuangalii ukubwa wa mlima. Yaani wao wanakatapila, lakini wewe ukiwa na katapila alafu Roho Mtakatifu yuko ndani, na kuambia huo mlima sio mlima tena kwako. Na kuambia hilo jaribu sio jaribu kwako wewe. Na kuambia hilo jaribu sio jaribu kwako. Lina mlango wa kutokea by force, by power. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha wainuke, wacha wanyanyuke. Lakini Daudi akasema sawa, wewe pamoja na yote, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Huyo huyo Mungu uliyemtukana, mimi ndiye nakuja naye sasa. Asimame upande wangu, na wewe simama na jeshi lako, simama na silaha yako, simama na upanga wako, lakini wewe simama na Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hautakiwi kupambana, kupigana. Kuna majira unatakiwa kusimama na Bwana wa majeshi. Hautakiwi kusimama na ufahamu wako. Hautakiwi kusimama na ujuzi wako. Hautakiwi kusimama ukiangalia watu wa kushoto na kulia kwako. Inafika mahali unaamua kusimama na Bwana wa majeshi. Haleluya. Nasema tutasimama na nani? Na Bwana wa majeshi. Tutasimama na Bwana wa majeshi. Hata kwenye uchaguzi huu nasema tutasimama na Bwana wa majeshi. Haleluya. Yes. Tutasimama na Bwana wa majeshi na kila kitu kitaenda sawa sawa na Bwana atakavyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati wanajiandaa wao kupigana kwa akili ya kawaida, wewe simama na Bwana nini? Wa majeshi. Yaani ukiwa mtaani kwako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa mahali unaona vitu sijui zigizaga, wewe simama na Bwana wa majeshi. Yaani hauna haja ya kulialia, hauna haja ya kumwaga machozi. Ukisimama, unasimama na Bwana wa majeshi. Haleluya. Huyu jamaa hakujua. Daudi akamwambia waziwazi kwamba wewe unakuja namna hiyo, mimi nitasimama na Bwana na nini? Wa majeshi. Haleluya. Mstari wa 46. Mstari wa 46, Biblia inasema siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Haleluya. Ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Ili dunia nzima wajue yuko Mungu katika Tanga. Ili dunia nzima wajue yuko Mungu FPCT. Ili dunia nzima wajue yuko Mungu mahali hapa Tanga City Center.
Yuko Mungu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo nasema yuko Mungu hapa. Haleluya. Akamwambia leo mzoga wako, na watu watajua yuko Mungu katika Israeli. Yuko Mungu katika Israeli. Kumbe kuna nyakati ambazo watu wanapotazama majaribu yako zaidi, wewe unatazama ushindi wa Mungu aliye hai. Maana wao wanaona tatizo, Yesu haoni tatizo. Wao wanaona shida, Yesu haoni shida. Wao wanaona jaribu, Yesu haoni jaribu. Maana yuko Mungu katika maisha yako, maana yuko Mungu katika watoto wako, maana yuko Mungu kwenye biashara yako, maana yuko Mungu kwenye ndoa yako, maana yuko Mungu kwenye maisha yako. Hakuna gumu kwake kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Akamtazama Daudi, akarudisha mapigo, akamwambia wewe umesema nitakuwa chakula cha wanyama, na mimi nataka wajue kwamba utakuwa mizoga, wa jeshi lako wote watakuwa mizoga. Yaani bato kwa bato. Haleluya. Akamwekea jiwe. Napenda sana hii kitu. Haleluya. Dunia nzima wajue yuko Mungu katika Israeli. 47 mstari unasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Haleluya. Mwambie mwenzako, Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki. Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki. Haleluya. Nasema Bwana haokoi kwa upanga wala nini? Wala mkuki. Yeah? Anasema kwamba nao jamii akasema Bwana haokoi kwa upanga wala nini? Wala mkuki. Sasa kuna watu wanafikiri ya kwamba siku zote mapigo ya Yesu anaweza kama mapigo ambayo vile unataka. Yaani unarudisha kisasi juu ya kisasi. Mungu sio wa hivyo. Yesu sio wa hivyo. Wakati huyu jamaa anamtafakari Daudi jinsi ya kumpiga, lakini arudi akamwambia nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni ya Bwana. Yaani unapoishi, unapotembea, jua vita ni ya nani? Wewe huna vita. Ndio maana kuna mtu akisema mimi kuna kauli nikizisikia kwako yaani zinaweza zikanipa utata kidogo. Mtu anaposema nina vita kubwa sana. Unajua maana ya vita kubwa? Anaposema nina vita kubwa sana, hajajua mwenye vita. Vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Wewe huwezi kuwa na vita, maana huyo anayepigana na wewe hapigani na wewe, anapigana na Mungu aliye ndani yako. Kwa hakuna kinachoweza kuwa juu zaidi ya mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Akasema na jamii watajua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Atawatia ninyi mikononi mwetu. Kuna wakati wewe usihangaike kutafuta mchawi ni nani kwenye maisha yako. Wewe simama na Mungu peke yake. Yeye ndo atajua awakamate nani na nani, awaweke wapi na wapi. Hiyo ni kazi ya Bwana. Usiingilie ofisi ya Mungu, usiingilie ofisi ya Bwana. Haleluya. Unajichelewesha kuingilia ofisi ya Bwana. Unajua kila kitu kina utaratibu wake. Ukifika wakati wa vita, hiyo sio ofisi yako tena. Hiyo ni ofisi ya Bwana mwenyewe kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna saa ukifika unamwachia mwenye ofisi, unamwambia sasa mwenye ofisi weka hapo, mimi sipo, nakaa pembeni. Anasimama anachia jeshi lake kwenye maisha yako. Pale pindi ambapo hawezi kupigana, anapigana mwenyewe. Yesu Kristo kwenye maisha yako yupo kupigana kwa ajili yako. Wewe hutaweza kupigana mwenyewe kwenye maisha yako, hutaweza kupigania watoto wako, hautaweza kupigania biashara yako, hautaweza kupigania chochote kwenye maisha yako isipokuwa Isipokuwa Yesu Kristo akisimama kwako, utakuwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Utainuka kwa jina la Yesu Kristo. Utapaa juu na kuruka juu kama tai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotuchelewesha watu ni kutaka kupigana na kuingia kwenye ofisi ambazo sio sehemu ya maisha yetu. Haleluya. Huyu bwana Daudi alijua, akasema mbona kuna mtu anaweza kunipigania. Kuna mtu anaweza kunipigania, kuna mtu anaweza kusimama. Nasema kama unataka kujua hilo, kuanzia leo inua mikono yako juu, alafu mwambie Bwana, na surrender kwako. Chochote kile ambacho ninakihitaji kwangu kianze na wewe. Wewe simama na mimi, mimi nikuone wewe katika hili. Nasema utamwona Bwana, utamtukuza Bwana, utamshangilia Bwana, utamfurahia Bwana, na shuhuda mpya itazaliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Si unanielewa mtu wa Mungu? Daudi akajua hiyo ofisi sasa hivi sio ya kwangu. Yuko huyo ambaye haonekani, ambaye Mfilisti hawezi kumuona kwa macho. Nasema kuna watu hawezi muona Mungu wako kwa macho, ila kwa matendo watamuona Mungu wako. Kwa matendo watamuona Mungu wako. Yeye haonekani kwa macho, ila matendo yake yanaonekana. Utamdhihirisha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatupigani wenyewe wala tuna sababu. We mwache yule ambaye watu hawamuoni. Unajua Mungu wako kuna watu hawamuoni, watu wako mwilini hawamuoni, wanajaribu kupambana, wanajaribu kutafuta, hawamuoni. Mfilisti hakumuona, hakumuona aliye ndani ya Daudi, hakumuona aliye mbele ni nyuma ya Daudi, akamtazama kwa namna ya kawaida ya nje. Ndipo Daudi akamwambia, Bwana haokoi kwa mkuki wala nini wala upanga. Amen. Haleluya. Nasema kanisa la Bwana, Bwana haokoi kwa mkuki wala upanga. Sisi tunapiganiwa na asiyeonekana, ila matendo yake yanaonekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 49 anasema Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe moja, akalitupa kwa kombeo, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Nasema bila upanga, bila upanga, bila silaha yoyote, na bado utashinda vita kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utashinda vita kwa jina la Yesu Kristo. Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake, lakini kwa jiwe moja Mfilisti alienda chini mzima mzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna saa unatafuta watu wa kusaidia kupigana vita ulio nayo. Haleluya. Yule kanichokoza, unabeba grupu, unasema ngoja niende leo tukamkomeshe. Unabeba. Yaani kuna mtu kakuchokoza, si unajua maisha yale ya zamani kabla hujaokoka. Kuna maisha fulani tulikuwa nayo zamani kabla hujaokoka. Yaani mwana akakuchokoza mtaa fulani, unaenda naye kuchukua wana wa mtaani kwako. Alafu mnaenda huko huku sita na kule wako sita, au labda kule wamewazidi sijui. Alafu mnaenda sasa, mnasema yule akitokea popote, au kuna zile bifu za kuwekeana zile bifu, yani kwamba popote nikikutana naye uso kwa uso atakula za chembe ambakati kidevu atakaa chini. Haleluya. Si unanielewa hizo? Kuna hizo bifu zipo. Bwana asifiwe. Yani mnavimbiana. Tukikutana wewe uniwahi, nikikuwahi umeumia. Sasa hayo ndio alikuwa maisha. Na maisha namna hiyo mtu atembei bure. Mtu mwenye kisasi ukimsachi mfukoni kwake unaweza kukuta hapo ana bisibisi, ana kiwembe, ana nyundo, ana gongo, ana mpanga, atajua mwenyewe. Si kwa sababu kuna mtu amemtarget. Haleluya. Kuna mtu amefanya nini? Amemtarget. Lakini Daudi akamshinda bila upanga mkononi mwake. Haleluya.
Nasema utawashinda maadui zako bila upanga kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwache Bwana atawale maisha yako. Wewe kaa na Mungu sawa sawa, nyoka na Mungu sawa sawa. Hapo hapo utapita katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Utapita kwa jina la Yesu. Haleluya. Wala huna sababu ya kupiga kelele. Kuna saa unaruhusu wimbo wa ushindi. Unaruhusu nyimbo za ushindi. Huyu jamaa kwa leo tungeita labda kama panyarodi. Yaani panyarodi wale ambao unaweza ukasema wale ni wanasaka saka huku na kule. Lakini saa imefika unajikuta mtu mmoja tu anawanyamazisha wote panyarodi. Ushakutana na watu wanajua kupiga judo, wauni kibao, lakini ye mmoja tu anawakalisha. Na ndivyo ilivyokuwa kwa huyu nani? Kwa huyu Daudi. Akamweka chini jamaa pamoja na ngao zake, pamoja na panga zake, pamoja na kila kitu, pamoja na ulinzi alionao. Lakini jamaa kuwa na upanga mkononi mwake. Kuna saa Mungu hataki kuona umeshika upanga. Haleluya. Kuna saa Mungu hataki kuona umeshika nini? Upanga. Na ndio maana jamaa yule ambaye alikuwa mstari wa mbele aliponyanyua ule upanga akamkata wakati Yesu wakati anaelekea kwenye nini? Kwenye mateso, si ndio? Jamaa akaona mbona unachelewesha mzee wa siku, akanyanyua mzee wa akasema hapo usinje. Unajua kuna watu wa namna hiyo eh? Yaani kuna vitu mimi mwenyewe maisha nilikuwa nao zamani, ukichelewesha naona kama unachelewesha hivi. Labda amecheza mpira, si ndio bwana? Sio kucheza mpira, yaani kipa anadaka hapo anadaka na jiwe. Haleluya. Sisi mnacheza mpira mshafungwa. Sasa kilichobaki ni hivi. Yaani mchezo unaenda mbele pale huku na mbomba mjiwe mgongoni. Yaani ile aache mpira au jiwe. Wote kwepa nini wafamasiala nini? Lazima uache goli liingie tu. Haleluya. Na baada ya hapo tena unakuwa sio nini? Sio mpira. Hapo ni vita. Mwenye kung'oa goli anaondoka nalo, mwenye kuondoka na nyavu anaondoka nayo. Yaani mkija baadaye unakuta hata matokeo refa ameshindwa kutoa, naye huyo kalala mbele. Haleluya. Hayo ndo maisha ya mtu wa mwilini ambaye siku zote anaamini silaha zake zinaweza kumpigania. Anaamini kwamba anaweza kushinda vita kwa upanga. Lakini kuna mtu mmoja Daudi akasema, hapa mimi vita yangu haihitaji upanga mkononi, ila inamhitaji Yesu Kristo peke yake. Akasimama na Bwana akamshinda yule Mfilisti kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Si unanielewa mwana wa Mungu? Akamshinda akamwangusha chini. Sasa mimi na wewe leo mtu aingie kwenye 18 zako, humwachi mwanangu, ache viatu aende yeye. Haleluya. Si unaelewa? Yaani yeye aache viatu aende yeye. Maisha mimi nayapenda sana. Unajua ukimshamjua Yesu, yaani unamwachia apigane badala yako. Alafu matendo yake yanaonekana. Yanafika mahali Mungu akikuangalia, watu wakikutazama, wanafika mahali wanasema huyu ni Yesu. Hiki chuma kama isingekuwa Yesu hiki kingekuwa ni balaa. Lakini kwa sababu ya yale Mungu anafanya kwenye maisha yako, watu wanasema ni Bwana, wacha ainuliwe kwa ajili yake. Nasema wacha Mungu ainue watu. Nasema wacha Bwana ajitukuze kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa uko pale, labda unajua hivi, si unajua ushakaa nyumba za kupanga eh? Wamewasha masabufa yao, nataka kulala. Mimi nilikaa nyumba moja hiyo, tia misabufa kweli kweli. Kila ukitaka kushika Biblia, afu wanafanya makusudi, wanakujaribu mlokole. Tia misabufa. Kila ukijaribu kushika Biblia nakwambia minyimbo inayopigwa hapo, hiyo Biblia unasoma saa ngapi? Si unaelewa mwana wa Mungu? Kila ukitafuta uwepo unaambiwa unazunguka tu sebuleni na wanapiga midundo tena, wanajua mlokole kasharudi.
Haleluya. Sasa ukitoka hapo wanasubiria tu useme neno. Unaye mlokole huyu, umlokole utakuwa wewe. Haleluya. Lakini kuna majira ambayo unafika mahali hekima yako inakuokoa, na inafika mahali wanasema acha huyu mtu abaki kuwa jinsi alivyo. Kuna mahali wewe hutaki kupigana, mwana wa Mungu. Kuna mahali Mungu anasimama kwa ajili yako, na wala sio maneno yako, wala sio muonekano wako, wala sio kujitetea kwako, wala sio kuvaa kwako, ila ni vile ambavyo umeruhusu Bwana apiganie maisha yako. Wacha waje na upanga, wewe nenda na Bwana. Wacha waje na maneno, wewe nenda na Bwana. Wacha waje na shari, wewe nenda na Bwana. Unaposimama na Bwana, yeye anasimama badala yako. Wanaanza kumwona Mungu wako, wanasema yuko wapi mtu kama huyu? Haleluya. Lazima watu waulize. Amen. Lakini ingekuwa Daudi angeenda pale na yeye na akili zake za kawaida, akili za kivita vita. Unajua akili za kivita vita ndio zile ambazo unabeba chochote, unabeba mjiwe, mgongo. Ushakuona mtu mwenye hasira kali afu anapigwa kila hisi? Haleluya. Ushakumwona mtu hivyo? Yaani na mwovu naye anakuangalia. Wewe unakuwa na hasira. Wanakuambia kwenye ugomvi ukiwa na hasira sana, yaani unapigwa kirahisi. Haleluya. Yaani ukiwa wewe haujakaa ukatuliza ufahamu wako kwamba jambo hili limekuja leo, nikae katika mkao gani na nimtazame mwenye vita hii ni nani, nakwambia unapigwa kirahisi mchana kweupe. Yaani mtu anakurupuka kutoka huko na mgongo wake kauweka hapa, anakwambia anakimbia na wewe. Yaani mwenzako tu anainama moja, anabonyea hivi, afu anakupiga ambavu kidogo, unakaa chini. Maisha yanaendelea. Haleluya. Si unaelewa? Hivyo ndivyo ambavyo watu tunakimbia na matatizo. Hivyo ndivyo ambavyo watu tunakimbia na nini? Na matatizo. Tunamwacha Yesu nyuma, halafu tunakimbia wenyewe na shida zetu. Tunakimbia wenyewe na majaribu yetu. Tunasema huku tunakoenda kitaumana, kitaeleweka, afu umemwacha Yesu nyuma. Amen. Sasa mpira ukishamfukuza kocha kuna nini? Si magoli tu. Hizo 442 mtazijulia kwa nani? Haleluya. Lakini ukiwa naye mmoja, Yesu Kristo peke yake, yeye atasimama kwa ajili ya maisha yako. Yeye atasimama kwa ajili ya watoto wako, atasimama kwa ajili ya familia yako, atasimama kwa ajili ya huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Mstari wa 50 Biblia inasema hivyo Daudi, mstari wa 51 Biblia inasema ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Haleluya. Nasema hivi, kuna mahali itafika tu, yaani watu huna haja ya kuwafukuza, watakimbia. Yaani kwa vile Mungu anavyofanya kitu kwenye maisha yako, haijalishi aliye kushoto na kulia kwako, kuna mahali itafika mahali kuna watu watafanya nini? Watakimbia. Sasa kama huyu mkubwa wao, unajua kwenye movie kubwa la maadui, akisha kufa na mchezo umefanya nini? Umeisha. Haleluya. Na mchezo umefanya nini? Umeisha. Mstari wa 52 inasema nao watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraim mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Haleluya. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malago yao. Naye Daudi akakitwaa kichwa cha yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abineri jemedari wa jeshi, je, Abineri Kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri akamjibu, e mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Mstari wa 56 Biblia inasema, basi mfalme akasema, uliza wewe kijana huyu ni mwana wa nani? Haleluya. Uliza wewe huyu ni mwana wa nani? 57 anasema hata Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumua yule Mfilisti, Abineri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa cha yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana u mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Betheli. Kuna mahali itafika watu watakuuliza wewe ni mwana wa nani? Haleluya. Kwa yale Mungu anakupigania watu watakuuliza wewe ni mwana wa nani? Kwa ushindi utakaoleta na kurejesha, kuna watu watakuuliza wewe ni mwana wa nani? Amen. Kuna majira ambayo yani watu watauliza wewe ni mwana wa nani, bila kujitambulisha, bila kupiga kelele, lakini vile ushindi ambao utaonekana kwenye maisha yako, hapo ndipo watu watakapouliza wewe ni mwana wa nani. Maana katika huo ugonjwa walitegemea utakufa, lakini wanaona mashine zinasoma tena, zinathibitisha kwamba mtu huyu yu hai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Pale ambapo walitegemea kuona anguko la biashara yako, wataona unainuka tena kwa mara nyingine na kuuliza huyu ni mwana wa nani? Amen. Kuna saa unafika kwenye majira fulani ambayo pengine kwa akili za kawaida, kwa namna ya kawaida watu hawaelewi, wanaona unavuka tu. Ulikuwa unajaribiwa kwenye jambo fulani, unavuka. Ulikuwa unapitia kwenye jambo fulani, unavuka. Inafika mahali kuna swali litakuja, huyu ni mwana wa nani? Majaribu, unakimbia huku na kule, unakimbia huku na kule, wala isikutishe hiyo. Wewe mwachie Mungu, yeye anaokoa. Na ikifika wakati ukiulizwa wewe ni mwana wa nani, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Itafika mahali wakikuuliza wewe ni mwana wa nani, waambie mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, huyo ndiye aliyenifanya niweze kushinda katika hili, niweze kuvuka katika hili. Na ndio maana yule Mfilisti aliweza kupigwa kwa urahisi, kwa sababu alikutana na mtu ambaye anasimama kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kuna saa hayo yataulizwa kwako, wewe ni mwana wa nani? Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Tena tukaambiwa kabisa wewe ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, wewe taifa teule, taifa takatifu la Bwana. Ayayayaya. Nasema wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Hata iwe iwaje, iwe mvua, iwe jua, bado Bwana atasimama na wewe. Iwe chochote, bado Bwana atasimama na wewe. Aliyesimama kwa Daudi atasimama na kwako kwa jina la Yesu Kristo. Aliyesimama kwa Daudi atasimama na biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Aliyesimama na Daudi atasimama na kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Wanafurahi sana ninapoona kupiganiwa na Bwana. Nafurahi sana kwa sababu hata nikimtazama ndugu Daudi, kwanza tunasoma sawa, lakini tukimwangalia katika mazingira huwezi kujua Daudi siku hiyo alikuwa kala au ajala, hatujui, si ndio? Mimi na wewe, kwa sababu hatujui hapa alipokuwa anaenda huko alikula akula, alikuwaje hatujui, lakini tunachojua alienda na Bwana wa vita. Haleluya. Alienda na nani?
Na Bwana wa vita. Hapo ndipo ushindi wake ulipotokea. Akajua hapa kuna msambari ambaye ni Bwana wa vita. Huyu lazima mimi niende naye. Huyu lazima nimtangulize awe namba moja kwenye kila kitu ninachotaka kukifanya. Akasimama akaenda, akakutana na mtu ambaye yuko mwenyewe tu. Unajua kuna maisha ukiishi mwenyewe tu, mwenyewe tu, yani unategemea ufahamu wako, unategemea tu akili zako mwenyewe. Na kuambia kuna saa hautaweza kwenda unakotaka. Amen. Sasa ukiangalia katika namna nyingine unakuta kwamba tunapambana na vitu ambavyo sisi wenyewe hatuwezi kupambana navyo. Kuna mtu unapambana kuponya majeraha, unaponya mwenyewe, unajipambania mwenyewe. Haleluya. Lakini kumbe ilikuwa ni jambo dogo sana, ni kumwambia Mungu. Na ndio maana ukisoma katika Yeremia mlango wa 30, ikiwa namaliza, Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17 anasema, maana nitakurudishia afya, mimi nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu umekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni. Mwenye kutupwa. Unajua mwenye kutupwa ni neno ambalo lililomshusha mtu. Yaani ni mtu fulani aliyedharaulika, ni mtu fulani asiyekuwa na thamani, ni mtu fulani ambaye hata kwenye maamuzi we haupo, hata kwenye jamii ukitembea unaonekana onekana tu. Yaani upo kama haupo, uwepo usiwepo ni sawa. Haleluya. Yaani uwepo usiwepo ni sawa. Ni mtu fulani kama mtu tu fulani. Amen. Kwa sababu amekuitwa mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Sasa ukishaona neno tena ambao hapana mtu autakaye, ndio tunakuja kujiangalia katika mazingira ambayo pengine, haleluya, pengine kuna namna vile ambavyo kisaikolojia umeathirika kwenye maisha yako. Yaani kuna vitu unaweza ukapita kwenye maisha yako ukiangalia vimekuathiri kwamba wanaotakiwa kufanikiwa ni watu wa aina fulani, watu wanaotakiwa kuinuka ni watu wa aina fulani, ni mtu uliyetupwa hauonekani. Lakini tunaambiwa, anasema Bwana atakuponya jeraha zako. Kama huyu Daudi angejidharau, angejiona ni mtu asiyekuwa na uwezo, akamwacha Bwana, akaangalia unyonge wake, huyu Mfilisti asingeweza kumuua, huyu Mfilisti asingeweza kupigana naye. Kumbe kuna saa kwenye jaribu unalopitia, kwenye jambo unalopitia, weka ujasiri kwenye kile unachokipitia. Utamwona Mungu kwenye maisha yako, utamwona Bwana kwenye hicho unachokipitia. Usijishushe kuliko tatizo lako. Yaani tatizo unaliinua juu, unalivisha vyeo kuliko kumvisha Mungu Bwana majeshi vyeo kwenye maisha yako. Haleluya. Akajitazama akasema, kuna mtu mmoja ambaye mimi nitakuwa pamoja naye, na huyu si mwingine ni Bwana wa vita, ambaye wewe kwa macho ya kawaida huwezi kumwona, ambaye pengine kwa macho ya kawaida umetembea na jeraha moyoni mwako. Ukijitazama hakuna mtu wa kukuponya, hakuna mtu wa kuja kukufuta machozi ulionayo, hakuna mtu wa kukuletea leso akafuta uchungu wako, akafuta machozi yako, lakini kuna Bwana wa vita anaweza kusimama akapigania vita yako. Huyo huyo Bwana wa vita anaweza kuponya jeraha zako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Bwana wa vita yuko pamoja nasi, ndio huyo huyo Bwana aponya jeraha yuko pamoja nasi. Wakamshinda kwa kombeo jiwe moja. Unajua wanajeshi au askari wa zamani, si mnajua zile movie za kizamani wanavaa yale mavitu fulani kichwani, si ndio? Kama ngao tunasema, kama leo bodaboda anavyovaa elementi ile kofia, kwa maana kwamba akipata ajali kama kuna namna yoyote ili asiweze kuathirika zaidi. Sasa imagine huyu Daudi alikuwa na shabaha kiasi gani? Sio, unanielewa?
Yaani kumbe Mungu kuna namna vile ukitazama kwa ukubwa, kuna mazingira pia anakuelekeza hata namna jinsi ya kulenga shabaha. Haleluya. Yaani kuna mazingira vile Mungu anaweza kukuelekeza njia mahali fulani ambayo ukaipita bila kutumia nguvu na mtu mwingine asipite hiyo njia. Akalenga kwa jiwe. Mtu ambaye ulikuwa umevaa mwelementi, uko safi, uko nini, lakini jamaa akachungulia akasema hapa hapa, akalizungusha kuzungusha kampata moja. Amen. Nasema kuna majira ambayo hautafundishwa, ila Bwana atakufundisha namna jinsi ya kupita unapotaka kupita. Haleluya. Atakuponya na jeraha zako. Huna sababu ya kukimbizana huku na kule, kumwambia mtu, kukimbilia kwa watu, lakini Bwana wa vita atasimama upande wako. Yule asiyeonekana, wengine wasiyemuona, watu wa mwilini, yeye yupo kudhihirisha matendo yake kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Bwana wa vita. Nimemwona, nimemwona tetezi wangu. Hebu tupate wimbo mmoja, mtu wa Mungu. Ametamalaki, tamalaki mataifa. Haleluya. Tumeshinda hiyo. Chapu kwa haraka. Oh. Tumeshinda hiyo. Nataka tumwambie Mungu, wewe ni Bwana wa vita, wala tutapigana vita wenyewe. Vita ni ya kwako, na sisi tunakutegemea wewe. Tunakutegemea wewe Bwana wa majeshi. Tunakutegemea wewe. Tunakutegemea wewe Bwana wa majeshi. Hallelujah. Thank you Holy Spirit.
Unatawala milele na milele, unatawala milele na milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele, watawala,
Yes, Lord.
Milele na milele,
watawala,
unatawala milele na milele.
wewe,
Wewe ni Mungu unaishi milele.
wewe,
Wewe ni Mungu unaishi, unaishi milele,
watawala,
unatawala milele na milele, unatawala Ishi milele.
Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi